Waandishi wa habari wametakiwa kutumia kalamu zao vizuri na uweledi, lengo ikiwa ni kutokuwa chanzo cha uvunjifu wa amani katika nchi. Akitoa mafunzo hayo kwa waandishi wa habari, mkaguzi msaidizi wa polisi Khalid Saidi Mtumwa huko katika ukumbi wa Idris Abdulwakil Kikwajuni mjini Unguja, amesema kuwa mitandao ya kijamii yana athari kubwa pindi atakapotumika vibaya kwa waandishi wa habari, hivyo amewataka waandishi wa habari kuitumia mitandao ya kijamii kuelimisha umma kuhusiana na swala la kudumisha amani kwa kukemea lugha za chuki na uchochezi pamoja na kuwa mabalozi wa maadili wa habari mtandaoni.
Mitandao hii ya kijamii ina sifa zipi? Sifa za kwanza, kila mtu anaweza kuposti au kuchapisha chochote. Maanake mitandao ya kijamii ilivyotengenezwa, maanake mtu yoyote anaweza akamiliki. Hakuna kama labda ukitaka kumiliki mtandao wa kijamii au akaunti ya mtandao wa kijamii, labda uwe na TIN number au uwe sijui na leseni. Yaani mtu yoyote, shirika lolote linaweza lika create account na wakaoperate. Vile vile hakuna mhariri katika mitandao ya kijamii ambayo ya labda tuseme kwa individual, kwa mtu mmoja mmoja. Yaani utakachokiposti wewe, unachoamua kuandika au unachoamua kuchukua video, hakuna mhariri wa kuja kukihariri kusema labda kabla ya kupostiwa ni kihariri. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaposti chochote anachoamua. Vile vile habari huenea kwa haraka. Maanake habari utakayoiposti Zanzibar, within a minute Dar es Salaam au nchi yoyote ishaenea. Kwa hiyo tuone how mitandao ya kijamii ilivyokuwa very powerful. Chanzo cha habari ni mtu binafsi. Hiyo ni sifa nyingine ya mitandao ya kijamii. Vile vile inaweza kutumika kwa nia nzuri au mbaya. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikatumika kwa namna tofauti tofauti. So katika dunia ya leo tunaishi katika zama ambazo mitandao ya kijamii kama vile Facebook au WhatsApp, X, Twitter, TikTok, WhatsApp imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa mfano, nowadays unaweza ukamsoma mtu daily routine au daily activity kwa kupitia akaunti yake ya WhatsApp activity, kwamba kuanzia anaamka mpaka anachokifanya katika status anakipandisha. Kwa hiyo maana yake imekuwa ni maisha yetu ya hii mitandao ya kijamii, na miongoni, I mean kwamba sote ni mashahidi kwamba dunia ya leo ukikosa kuangalia TikTok au ukikosa kuingia katika Instagram au WhatsApp au yoyote yule, maana yake unaona kama hujakamilisha siku. Kwa hiyo tuone jinsi gani hii mitandao ya kijamii ilivyokuwa ina nguvu. Lakini tunatakiwa tujiulize swali la msingi moja. Je, tutaachia mitandao ya kijamii kuwa chombo cha kuchochea chuki na migawanyiko, au tutaitumia hii mitandao ya kijamii kama daraja la mshikamano na majadiliano ya heshima? Kwa hiyo hilo swali kila mtu anatakiwa ajiulize kichwani mwake. Je, hii mitandao ya kijamii tutaitumia effectively kama vile malengo yake yaliyokuja, au ndio tutatumia kwamba hii ni daraja la kueneza chuki, kutumika kufichua taarifa feki, kupinga lugha ya chuki na kuchambua athari zake? Yaani tunaweza tukaanzisha labda hashtag katika mitandao ya kijamii iwe trend katika kipindi hichi, kwa mfano kwamba kwa mfano usisambaze chuki au amani kwanza. Hizo ndio hashtag tunatakiwa tuzitumie katika mitandao ya kijamii. Au unaweza ukaanzisha hashtag ya siasa za heshima, sawa eh? Vile vile kuwa mabalozi wa maadili ya habari mtandaoni.
Kwa hiyo kwa kupitia warsha kwa wanahabari na watumiaji wa mitandao ya kijamii, tunatakiwa kuchambua sera, kupambana na habari za uongo. Kwa hiyo kwa waandishi wa habari tupo hapa, umupo. Kwa hiyo tuitumie hii kwa ajili ya kukemea vile vitendo ambavyo tunaona zile taarifa ni za uongo, na kuwatumia watu maarufu wale mainfluencer kwa ajili ya kukemea hivyo vitendo. Sasa tunaenda kuangalia matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii. Kwa ujumla wake, matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii hujumuisha kusambaza taarifa za uongo, yani fake news. Na hili ni kosa kabisa katika Cyber Crime Act ya mwaka 2015 section 16 imeelezwa kabisa kwamba ukitumia mtandao wa kijamii au any electronic device au computer related device ukitumia kwa ajili ya kusambaza taarifa feki. Kwa hiyo tunajua institution nyingi au institution zote zina wasemaji na zina manake zina official. Kwa hiyo taarifa manake usije ukaiona imekuwa posted katika mitandao ya kijamii bila ya kutoka katika ile sehemu ambayo official, na wewe ukaamua kufanyaje kuipandisha. Kwa hiyo hilo ni kosa. Na kosa hili endapo ukitiwa hatiani, manake faini yake ni isiyopungua milioni 5 au kifungu kisichopungua miaka 3 au vyote kwa jumla. Then kueneza chuki za kikabila au kidini au kisiasa, hiyo nayo ni matumizi yasiyo sahihi. Kwa hiyo usitumie mitandao ya kijamii kueneza chuki za kisiasa, za kikabila au za kidini. Nalo hili pia ni kosa, limeelezwa katika Cyber Crime Act section 17.
Kwa upande wake, afisa sheria kutoka Tume ya Utangazaji Zanzibar, Khadija Mabruk Hassan, amesema kuwa Tume ya Utangazaji imejipanga katika kufuatilia vyombo vyote katika kuhakikisha hawavunji sheria kwa kutumia habari zisizo sahihi, pamoja na mwandishi hatakiwi kuonyesha mapenzi ya chama chochote cha siasa.
Of your material. Msiwe watumwa wa taarifa zenu mlizozikusanya. Umekusanya hiki na hiki, umejaza peji 10 unaandika andika, lakini kila ukitazama kila unaloliandika au la kuliandika hapa halina maana, maana kilikuwa ni shutuma tupu. Nitachokisema hiki hakisaidii wapiga kura, kinaweza kuwapelekea kuwagawa. Si lazima uandike. Najua miongoni mwetu ni freelancers, tunakula kwa juhudi zetu, au sio? Sawa, lakini usihatarishe usalama wa watu kwa kuangalia tumbo lako we mtu mmoja. Niliwahi kuwasomesha baadhi yenu nadharia ya Save the Children. Katika wakati kama huu, nadharia hii inafanya kazi vizuri. Save the Children, waokoeni watoto hawa mnaowashutumu kwa kuwaandikia habari si nzuri, au ule ushawishi mnaosababisha ukaleta taswira mbaya na mivutano baina ya watu, unaweza ukaharibia watu maisha yao. Watoto hao wana watoto wengi 20, 30 na wake wanao 4, sawa eh? Akiharibikiwa huyu kwa sababu ya taarifa yako, umeharibu kundi kubwa kabisa la umma katika jamii. Kwa hiyo be careful, sawa eh? Kuwa ni mwangalizi sana, usiwe mpumbavu, kuwa mtu uliokuwa na akili. Wanasema wise men speak because they have something to say. Watu wenye akili wanazungumza kwa sababu lipo la kusema, na we kama lipo la kusema la maana liseme. Fools because they have to say something. Watu wajinga na mimi niseme tu, kila chombo kimeandika, mimi sikuandika. Wale wengine wanazungumza kwa sababu kipo cha kuzungumza cha maana, na we mwandishi ndio hivyo hivyo. Ikiwa hakipo, put down your pen, sawa eh? Weka kalamu chini. Na inaruhusika katika chombo cha habari kusema bwana, leo hukuja na chochote. Leo hakuna kitu, hamna habari. Habari si yale majielezo hivyo. Mbona mkienda siku ya sherehe za mapinduzi, rais anazungumza kitabu kizima kile, au sio? Si mnaandika Paragrafu 10 tu yameisha. Sawa eh? Maana yake yale ndo story kwa siku ile, au sio? Sasa kwenye mkutano wa hadhara kunaweza kukazungumzwa masaa mawili, sawa eh? Lakini kikawa cha maana kidogo tu. Sasa usilazimishe yale yote uliyoyanukuu kwamba ndo lazima yaende hewani. Angalia usalama utakuwa wapi, angalia kipi kitaleta manufaa kwa wapiga kura. Tunakoelekea sasa hivi tunawasaidia wapiga kura, tusiwe wabwabwajaji, tuwe wasemaji wa maneno ya maana kabisa. Tuache shutuma na kusambaza maelezo ya chuki. Na watu wakizungumza vitu basi kabla hatujavipeleka hewani, kwa mujibu wa tasnia yetu tunatakiwa tu cross check.
Naye mwandishi mwandamizi Saleh Yusuf Mnemo amesema kuwa waandishi wa habari wanatakiwa kuchunga sana kile kinachozungumzwa sambamba na kuwataka kuwa na umakini katika taaluma yao, kwani ndio msingi wa kazi zao.
Uchaguzi ziliripotiwa na kuwasilishwa kwa usahihi bila upendeleo. Hivyo ni vyema kabla ya taarifa kurushwa hewani ihakikiwe na ithibitishwe kwanza kikamilifu ndipo irushwe hewani. Haikosi mtazamo binafsi wa kituo au yeye mwenyewe. Hii ina maana kwamba mtangazaji anatakiwa awe neutral, asionyeshe hisia zake za chama chake. Ushatangaza taarifa pengine nzuri kabisa, unachotakiwa ile taarifa iende kama ilivyo. Wewe huna haja ya kuisifu ama kuielezea penginepo. Habari pia zilenge masuala yanayonufaisha wananchi na sio kueleza tu matukio ya vyama vya siasa au wagombea. Utakuta sasa hivi tayari vituo vya utangazaji vina script zao zile. Saa nyingine ukiona script moja kwa moja tokea asubuhi mpaka saa 6 usiku, kituo kinalenga kwenye masuala ya uchaguzi tu, la uchaguzi tu. Lakini tunaomba vituo vya utangazaji vijikite pia katika masuala ya kijamii.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa kurugenzi wa elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma Juma Sanifu ameeleza kuwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar imeupa uwezo vyombo vya serikali kutangaza kampeni za wagombea kwa ufanisi zaidi.
Vyama vyoshiriki katika uchaguzi wa mwaka huu manake vinarusha vipindi vyao vya sera bila malipo. Lakini pili, vipindi hivyo virushwe kwa ufanisi. Tunaenda mbele. Katika kufikia azma hiyo, mwongozo huu umetuelekeza mambo yafuatayo. Ili tuweze kutekeleza vizuri mwongozo huu, kuna maelekezo ambayo tumeelekezwa katika mwongozo huu.
Mafunzo hayo kwa waandishi wa habari yameandaliwa na Tume ya Uchaguzi wakishirikiana na Tume ya Utangazaji na Idara ya Habari Maelezo. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.